Yeye amenituma akaniambia wewe ni boyfriend wake, as in wewe ni fiance wake, na akaniambia ako almost kukuja Kenya na nataka tu kumake sure ka unamtambua cause huwa anakusupport hadi kuna business umemwambia umefungua, alikutumia do ukafungua business. Ukweli ama uongo?
Kweli sasa umeamua uni kwako na yeye.
Ako kwa lini anakusikiliza. Hello guys, it's Mercy Junne and welcome to my channel. So guys, nataka kufanya loyalty test leo. Remember to subscribe to my channel, like, comment and share. Follow me everywhere, Mercy Junne. So guys, kuna dem ako majuu. Just unafanya nini? Kuna dem ako majuu na amenipea namba ya boy wake, anambia nimpigie simu nione kama anampenda, anamtambua, cause ameniambia anampenda sana. Ameniambia anampenda sana hadi wanamsupport. Dem ameniambia wana support boy wake sana hadi wamefungua business, unaona. So anataka tu kujua anafanya kitu na make sense ama tu anachezwa. So guys, hapa kuna namba here. Ndio hii namba napigia the boy anaitwa Joel. Let's see vile story itaenda. Hope atamtaja because that is my happiness. Akimtaja. Sipendi watu wakilialia. So guys, without wasting time, let me call Joel. Nione. Atashika simu. Hello.
Hello.
Sasa Joel,
Poa sana.
uko aje?
Poa.
Tunaweza ongea kiasi, mshukishie hiyo sauti nasikia hapo, sijui ni ya TV ama.
Sawa sawa.
Nishukishie kidogo tuongee.
Niambie ni nani?
Unaongea na Mercy Junne.
Eh.
So kuna dem niko naye hapa
Eh.
anasema we ni mpenzi wake.
Amempata wapi nani huyo?
Mbona unacheka?
Sasa demu yangu anasema ni mpenzi wangu.
Eh, anasema anakupenda sana sana sana.
Hey,
Imagine.
hadi mimi nampenda sana sana sana.
Pia unampenda?
Eh.
So amesema tu mfanyie favor moja,
Yeah.
useme tu jina lake, as in tu mtaje, ndajue unampenda vile anakupenda, alafu nampea simu muongee na yeye.
Mm.
Umefurahi?
Unaye kwanza wapi? Uko side gani wewe?
Uko wapi?
Mimi.
Mm.
Mimi niko kwa nyumba.
Pia mimi niko kwa nyumba, tuko naye hapa kwa nyumba.
Sasa nataka niseme jina yake. Sasa ni yeye mwenye uko naye hapo, ni yeye tu, yeye peke yake.
Yeah, ni yeye. So nataka tu useme jina ndo at least akuwe tu sure ni yeye peke yake.
Mm. Ai.
Mm?
Sawa. Naitwa Stacy.
Nani?
Stacy.
Stacy.
Eh.
Hii Stacy ako wapi?
Eh.
Stacy ako wapi? Anakaa wapi?
Stacy. Ni yeye ama tena unauliza tena
Mm. Yeah, ni yeye. So anataka tu confirm.
hizi?
Anataka tu confirm place ndakuwe more sure ni yeye. Cause Stacy unajua wako wengi.
Oh.
Mm.
Sasa hizi ako job.
Ako job. Aya, anakaa wapi? Specific place.
Ako Naivasha. Ako Naivasha.
Naivasha.
Eh.
Unampenda sana Stacy?
Eh, sana sana sana. Na hadi tumepanga, tumekuwa na yeye. Muulize, tumekuwa naye last week.
Mmekuwa naye last week?
Mm.
So unampenda sana.
Sana sana, ni yeye tu sasa peke yake.
Hauna mwingine kando na Stacy, Joel? Nikuuliza tu, sina ubaya. Hauna mwingine kando na Stacy?
Ah, Hatuwezi sema tuna
Haudhani? Na huyu Stacy unampangia aje? Ni your girlfriend ama your wife ama your fiance, vitu kaa hizo?
Stacy ni bibi huyo, ndio ndo we are planning to planning almost marrying her.
So she's like your fiance.
Kabisa.
Unapanga kumwoa when?
Sasa hiyo ni yetu sasa, usiingilie.
Ako hapa anakusikiliza. Si nitampatia simu mgotee uone kama ni yeye, uconfirm sauti. 'Cause ni Stacy tuko na yeye.
Ai. Unajua inaweza kuwa anachoma. Hebu kwanza mpatie tuone.
Mi ni sister yake, okay, mi ni sister Stacy, sijui kama ushainiona.
Sijai kuona na hajai niambia kuhusu.
Mi nakujua vizuri sana.
Ai.
Yeah, ameniintroduce kwako.
Eh.
So nataka tu kujua shemeji yako serious ama ni game tu.
Niko serious, ni mimi ni hivyo hivyo tu, hivyo hivyo.
So unakuja home when?
Haya kutoka job ananipanga.
Unakuja introduction lini home, kitu kaa hiyo?
Production.
Eh.
Hiyo Januari kumekauka, tutajipanga hapo hivyo, tuta communicate na Stacy alafu we'll let you know.
Oh, okay, karibu.
Tutakuja.
So unampenda Stacy kabisa, huna mwingine kando na Stacy?
Sina mwingine, ni yeye peke yake.
Kabisa kabisa.
Saa
Wewe wewe. Naweza kuuliza swali?
hebu uliza.
Unajua Shiro?
Sasa kuna nani, Stacy ama ni Shiro?
Ah, ni swali tu nauliza, unajua Shiro?
Sawa, eh.
Unajua Shiro?
Eh.
Ni nani wako?
Sasa umeanza wewe unajua ni Shiro wewe.
Nimekuuliza tu swali, unajua Shiro, umeniambia eh, ni nani wako?
Labda Shiro namjua humjui.
Wewe unajua Shiro mgani? Anaitwa Shiro nani?
Shiro mwingine tu hapo. Ah, hiyo sasa sikuambii. Kama ni shemeji, itakuwa wewe sasa, wewe itakuwa tukutane tuongee kando.
Mwenye sasa unakuuliza Shiro mwenye unajua ako wapi wewe?
Ah, Shiro unajua?
Mwenye unajua ako wapi?
Kwa Nairobi.
Ako Nairobi.
Eh.
Haujui Shiro mwenye ako majuu?
Oh.
Ama uko na Shiro wangapi?
Eh, namjua.
Uko na Shiro wangapi mwanzo?
Hey, na Shiro, kuna Shiro bishte. Kuna pesa wangu wawili, kuna mwaka Kenya na kuna mwenye akujua anafanya pia huko kazi.
So huyo wa majuu ni nani wako?
Rafiki yangu pia.
Rafiki yako?
Eh.
Just a friend hivyo tu.
Na unachoma. Shiro, she is also my friend. Unajua yeye ndio,
Ah?
yeah, just a friend with something.
A friend with benefit.
Yeah, she usually benefits me financially na vitu kadhalika.
Shiro si girlfriend wako?
Somehow there.
Your girlfriend, right? Na anakusupport, si ndio?
Yeye ni support wakati nimegoma kidogo, ndio maana nimesema she supports me financially. Na unamjua aje kwanza?
Shiro ndo amenituma. Naelewa, unanisikia? Unanisikia? Joel.
Mimi nakusikia.
Yeye ndo amenituma akaniambia wewe ni boyfriend wake, as in wewe ni fiance wake, na akaniambia ako almost kukuja Kenya na nataka tu kumake sure ka unamtambua cause huwa anakusupport hadi kuna business umemwambia umefungua, alikutumia do ukafungua business. Ukweli ama uongo?
Na kweli sasa umeamua kwako naye.
Ako kwa lini anakusikiliza. Ushafungua business ama?
Ya, sasa umeshachoma hata sikwambii.
Sijachoma cause unaona wewe like hautambui Shiro, unatambua huyu mwingine sijui anaitwa nani, Stacy.
Yeah, Shiro sasa tunajua Shiro iko Kenya, so obvious. Tunafanya huko hivi kwa najua.
So Shiro anakuja Kenya next month. Unampangia aje? Ushafungua business?
Ah, umechoma umeharibu. Biashara tumefungua wapi bado?
Hujafungua business?
Bado.
Mnampangia aje akikuja Kenya?
Sasa silikuwa I was almost because yeye mjua ni pesa, so
Shiro ni pesa.
yeye ni pesa.
So wewe una kazi, unategemea Shiro.
Yeah, nategemea Shiro sasa.
We? Na Stacy.
Stacy hajui story ya Shiro. Sasa umejua sasa unanishangaza kama tena Shiro anajua hii story yetu na ananisikiliza. Umeshachoma umeharibu story yangu.
So unapanga aje? Niambie Shiro.
Ati nini?
Shiro nimwambie aje sasa? Cause ashajua ukweli uko na Stacy, hamtambui yeye. Imagine Shiro anakusupport. That's funny.
Huyo Stacy sasa yuko, huyo Stacy ndo Shiro. Mimi
Ati Stacy ndo Shiro, na umeniambia Stacy ako Naivasha, ako job na unampenda.
Kuna Naivasha ya majuu sasa mimi nita Stacy Shiro.
A boy kuanga serious na life sometimes. So Shiro nimwambie aje tumalize story.
Eh, waambie Stacy anasikiza.
Nimwambie aje Shiro?
Ambia Shiro. Mi nampenda tu.
Sawa, wewe mpigie simu muongee kwa zile story yako mimi inanishinda. Mpigie simu muongee.
Hebu nipigie, umeshachoma sasa sijui kama atanisikiliza. Hebu
Wewe muongeleshe, ujitetee wewe mwenyewe cause namtumia hii conversation. Nimekuwa na kurecord.
Wa usimtumie.
Namtumia cause unaona wewe unaharibu. Unamwastia time, anakusupport na wewe kumbe uko na demu mwingine.
Sasa si unajua hii ni Kenya na unajua jini Nairobi ndio tutakaa aje sasa. Sasa unataka kuniharibia maisha.
Anataka kuharibia maisha, nishakuharibia already.
Usiku hivyo usitumie conversation.
Ishaharibika, so itafuta kazi ufanye, wache kuwaste demu wa wenyewe, sawa?
Siku moja sasa unataka nikule wapi?
Ati ukule wapi? Mwanaume mzima ukule wapi? We shinda hapo, bye. Guys, nimemkatia simu. Like unaona huyu boy Shiro ndo anampatia pesa, ndo anamsupport, ana job, anamlipia hadi rent. But unaona mtambui, anatambua Stacy. So what is that? So ndatumia Shiro hii conversation. Guys, please just comment there, ambia Shiro afanye aje. Tumadvise to Shiro. Remember to subscribe to my channel, Mercy Junne. I love you so much, guys. Bye.